You cannot defend God.
Huwezi kumtetea Mungu.
God is defending himself.
Mungu hujitetea mwenyewe.
You know, the challenge of a human being
Unajua changamoto ya mwanadamu inaweza kufanya watu
can make people to doubt if you are serving the true God.
wawe na mashaka kama unamtumikia Mungu wa kweli.
Who can live without wrong?
Sasa ni nani awezaye kuishi bila kukosea?
Your Christianity life is a battle life.
Kwa sababu maisha ya Kikristo ni maisha ya vita,
And the devil is using our weakness.
na shetani hutumia udhaifu wetu.
There is no way we can qualify as a man of God or Christian to convince people that I'm a true man of God.
Hatuwezi kufuzu kama watumishi wa Mungu au Wakristo kuwashawishi watu kwamba mimi ni mtumishi wa kweli wa Mungu.
Very hard.
Ni vigumu sana,
Because if you convince them today, they may believe.
kwa sababu ukiwashawishi leo wanaweza kuamini, ndiyo, lakini kesho utakosea.
Yes. But tomorrow you'll be wrong. After you are wrong, you say no.
Baada ya kukosea watasema hapana.
If you are serving a true God, why you went through this?
Kama unamtumikia Mungu wa kweli, kwa nini umepitia hili?
The true God cannot be defended by a human being.